Anzishwa kisheria na hizo taratibu zinazofanyika zinafanywa kisheria. Kwa hiyo sasa iko haja, na kupitia kwa mradi huu tutaangalia sasa hizo sheria jinsi ya kuzioanisha ili kuziharmonize na kuwa na kama ni one stop center ama na kuwa kitu na kuwa na sheria ambayo itakuwa hiyo ina prevail au inasimama kila wakati ambapo kunakuwa na sheria mbili ambazo zinakinzana.
Sasa hivi sekta ya pamba ina matatizo kupata dawa sababu kuna madeni na bado wanataka sisi kama tukapeleke dawa kwa mkopo, lakini tunashindwa sababu tunadaiwa na benki, tunalipa riba, kwa hiyo ni hasara kubwa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Familia ya Bi Susan Masaga mwenye ulemavu wa ngozi aliyekatwa mkono wake wa kushoto huko katika kijiji cha Buhekela, kata Igowelo, wilayani Igunga mkoani Tabora imekataa kuishi naye kwa madai kuwa hawana uwezo wa kumlinda asiuawe, huku balozi wa eneo hilo akikiri usalama kuwa mdogo. Kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera na taarifa zaidi.
Wakisisitiza bila ya hofu nyumbani kwa mjomba wake katika kijiji cha Mwanzugi anapotunzwa Bi Mungu Masaga mwenye watoto 7, ambapo wawili walijeruhiwa katika tukio la kumkata mkono. Wanandugu hao wameonyesha kutokubali kabisa kuishi na mama huyo na aondolewe, huku wakidai wapewe silaha kali.
Labda mtupe sasa hata silaha yoyote ya kumlinda ndugu yetu, kwa sababu hapa hatuna silaha yoyote. Kama wamediriki kuwajeruhi watoto na wakubwa kuwaua, kama sisi hapa tuna silaha gani? Mkitupatia silaha tutamlinda. Na bunduki, kuna bastola.
Kwa hiyo nyie mpewe hiyo bastola.
Tumlinde ndugu yetu. Hatuna nguvu. Maana tuna lungu, sasa lungu ndo kama vile hayasaidii. Tukiwa labda na bastola au bunduki labda tutamlinda ndugu yetu.
Hili swala linakuwa ni endelevu la muda mrefu, labda lingekuwa la mpito tu kama wizi, kitu kimetokea tu kwa dharura alafu kinapita. Sasa huyu ni binadamu, anahitaji kuishi na hatujui ataishi mpaka lini. Kwa hiyo inakuwa vigumu sungusungu kumlinda huyu. Mimi nafikiri cha msingi aende tu sehemu ambayo inawezekana serikali inaweza ikaandaa ulinzi.
Aidha, ujumbe wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Under the Same Sun uliokwenda katika familia akiwemo mkurugenzi wa shirika hilo Bi Vicky Ntetema ulionyesha kushangazwa na kile kilichodaiwa kuwa ni unyanyapaa wa hali ya juu juu ya walemavu wa ngozi, ambapo hata mama yake mzazi alipotakiwa kuambatana na mwanaye alikataa katakata.
Niliwauliza, je, mkishazaa mtoto kama mtamfanyaje? Wanashindwa kunijibu. Nasikitika na mwenyekiti mjumbe wa nyumba kumi, naye anashauri aondoke akakae kwenye makambi kama mkimbizi. Inanitia uchungu kwa sababu inaonekana wenzetu wana unyanyapaa wa hali ya juu.
Imeniuma sana kama mzazi mwenyewe amekataa kwenda kuishi na mwanae. Yaani ni kwamba anaona kwamba ni bora niondolewe huu mzigo uondoke ili mimi angalau niweze kuishi huko, kwa sababu kisingizio alisema familia yake. Familia ikasema itachukuliwa pia. Bado amegoma na hana sababu kubwa ya kusema kwa nini amegoma. Sasa hapo moja kwa moja unaweza ukasema sasa ukaona kwamba watu wenye albinism hawakubaliki.
Akizungumzia changamoto zinazojitokeza juu ya walemavu wa ngozi, mratibu wa walemavu wa ngozi wa wilaya za Urambo na Kaliua Bwana Focus Magwesela amesema kuwa bado kuna haja ya serikali kuwaelimisha wananchi juu ya usalama wao na jamii inayowazunguka.
Lakini kwa kauli tulizosikia kwa viongozi na wananchi na ndugu zake Mungu wenyewe, wanaonyesha kwamba wanategemea serikali walinde hata kwa hatua zile za awali, jambo ambalo ninaona kwamba kuna haja ya wananchi kuelimishwa.
Kusudi wote wakae pamoja. Shirika limesema kwamba litamsaidia kumpeleka kama walivyoomba wenyewe familia mbali na eneo ambako alifanyiwa ubaya huo, na huko ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, ndiko ambako atakwenda. Kule kutakuwa na shamba la ekari 5 kwa sababu wao wenyewe wanashughulika na kilimo zaidi.
Nikiripoti kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.
Wakati zikiendelea kusikika sauti za ndio ama hapana katika ukumbi wa bunge maalum la katiba, wajumbe wanaotoka upande wa Zanzibar ambao wamepiga kura ya hapana wamedai kutishiwa maisha na miongoni mwa wajumbe wenzao na hivyo kulazimika kutoka katika ukumbi huo na kwenda kujificha. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Hapana.
Kura yangu ni ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kura yangu ni kura ya siri.
Mmoja wa wajumbe hao, Mheshimiwa Salma Saidi, amesema tangu wapige kura ya kusema hapana, wamekuwa wakikaa kwa vitisho na mara nyingine kutakiwa na baadhi ya wajumbe wenzao kurejesha gharama walizozitumia kwa kipindi chote walichokuwa bungeni.
Nimesema hapana na sababu zangu, siwezi kupiga kitu ndio wakati sikiamini kile ambacho nataka kukipigia. Kwa hivyo uamuzi wetu wa kupiga hapana leo umetuathiri. Toka jana tumeanza kutishiwa maisha. Leo wanasema watatuona, hatukubali na nini, lazima tuwafanyishie. Kwa nini wamekaa siku zote? Ukitaka kusimama pale unatajwa jina lako, wanaanza kukuambia rejesha pesa zetu, toka nje.
Hata hivyo, ITV ilijaribu kujua sababu za msingi za wao kushiriki hatua zote za mchakato wa katiba hiyo na kisha kuja kukataa vifungu vyote vya katiba inayopendekezwa katika dakika za mwisho.
Mimi kwanza siamini kama hii katiba inaweza kuleta matumaini kwa Watanzania. Hasa mimi mazali natokea upande wa Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar, katiba hii ikipita inakwenda kuiathiri katiba ya Zanzibar. Kwanza kutokana na hii katiba ikipitishwa hii inaenda kuiathiri ile, inabidi ile ifanyiwe marekebisho.
Aidha, baadhi ya wajumbe wamezungumzia namna zoezi la kupiga kura lilivyokwenda, huku wengine wakiupongeza mfumo huo, wakati wengine wakioji baadhi ya mambo katika zoezi hilo.
Mwelekeo unaonekana ni mzuri kwa zile kura ambazo tumekuwa tunazisikia. Changamoto inawezekana labda ikawa kwa upande wa Zanzibar, na kuna kura za siri zilizopigwa ambazo hatujapata majibu.
Kama kweli mtu umeacha familia yako na kuja huku, huwezi kukataa kwa kila kitu. Kuna vingine vizuri ambavyo wewe unatakiwa vichangie na kuna vingine ambavyo unatakiwa uvione kabisa kwamba hivi haviendani na wewe. Unasema mimi sikuridhika na ule utendaji waliokuwa wanaofanya wenzetu, ulikuwa ni upotoshaji ambao ulikuwa unawafanya kama wao walikuwa hawataki hata kuingia, walifuata nini ndani.
Kwa upande wa wajumbe waliopiga kura za ndio katika rasimu hiyo, wameelezea sababu za kufanya hivyo, ambapo wamesema ni kutokana na mambo muhimu ambao wao wamearidhia kuwepo katika rasimu ya katiba inayopendekezwa.
Kama suala lile la wakulima ambalo mimi ndio kundi ninaloliwakilisha, ibara hiyo haikuwepo kabisa. Nadhani kwa sababu pia ni swala ambalo si swala la muungano, lakini baadaye tumekwenda kujadili ikaonekana liingizwe mle katiba izungumze kitu kuhusiana na masuala mazima ya ardhi pamoja na wakulima, wafugaji pamoja na wachimbaji wadogo wadogo wa madini.
Ni mwendelezo wa zoezi la kupiga kura, ambapo itakumbuka kwamba zoezi hili lilianza kwa kupiga kura ibara ya kwanza mpaka 10 na mara hii ni ibara ya 10 mpaka 19. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Mgogoro baina ya wakulima wa chai na kiwanda cha chai cha Mponde kilichopo Bumbuli mkoani Tanga umeuteka mkutano wa hadhara wa CCM baada ya mamia ya wananchi kumtaka katibu mkuu wa chama hicho awaeleze hatima ya mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 7 bila kupatiwa ufumbuzi na serikali inayoongozwa na chama chake. Ufosaro na taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Abdulrahman Kinana akihutubia mamia ya wananchi wa kijiji cha Mponde na viunga vyake, amesema lazima chama kiwajibishe viongozi na watendaji wa serikali ambao wameshindwa kutatua mgogoro huo, huku akiwaahidi kushughulikia na kwamba hadi Oktoba 29 mwaka huu atarudi tena kijijini hapo, na endapo utakuwa hujatatuliwa yeye atajua nini cha kufanya.
Jambo moja, miaka nenda miaka rudi, miaka noja miaka rudi. Swali la kujiuliza, na hili tunataka majibu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na watu lazima wawe tayari kuchukua kuwajibika. Kwa nini jambo hili limechukua muda mrefu? Kila aliyehusika awajibike.
Hata hivyo, ITV imeshuhudia kiwanda hicho kikiwa kama gofu kutokana na kutokutumika kwa muda mrefu.
Huku mashamba ya chai yakiwa yametelekezwa, ambapo mbunge wa jimbo la Bumbuli Mheshimiwa January Makamba akizungumza katika mkutano huo, mbali na kuendelea kuwasihi wananchi hao kuendelea kwa wavumilivu, ameeleza njia mbalimbali walizotumia ili kutatua, lakini akadai kuwa baadhi ya viongozi wa serikali wamewakwamisha.
Tunachoshangazwa ni kwamba kuna viongozi wenzetu hili jambo wamelielewa kwa kina, kwa sababu sio kwamba hawakulielewa, wamelielewa kwa kina. Tumefanya vikao vingi, wengine wamekuja hapa, lakini bado wanashindwa kusimama upande wa watu.
Awali, kabla ya katibu mkuu huyo hajaanza kuhutubia, wananchi hata wakulima walianza kuuliza maswali na kulalamikia kitendo cha serikali kushindwa kuupatia ufumbuzi licha ya kamati mbalimbali zilizoundwa kukutana nao mara kadhaa, pamoja na mawaziri waliopita katika Wizara ya Kilimo hadi waziri mkuu ambaye wamedai kuwa wameshakutana naye zaidi ya mara mbili bila mafanikio, huku wakitaka kusababisha mkutano kuvunjika baada ya kutaka anayedai kusababisha mgogoro huo ambaye ni diwani aondoke maeneo hayo ya mkutano.
Tukizingatia kabisa kwamba serikali hii imewekwa madarakani na chama chako Mheshimiwa cha Mapinduzi, wanapiga vifua, wamemea nundu kubwa, sisi tumenyauka, na sisi ndio wachangiaji wakuu wa pato la taifa. Ushahidi huo. Tumefika mahali Mheshimiwa, tumeshindwa kusomesha hata na watoto, na serikali bado inaagiza tuendelee kuchangia maendeleo yapi tena wakati tunachangia kila siku?
Nikiripoti kutoka Bumbuli, Lushoto, mkoani Tanga, mimi ni Fosaru wa ITV.
Mfanyabiashara Tanzania Bwana Patrick Ngowi ni miongoni mwa wafanyabiashara 100 walioingia fainali za kuwania tuzo ya mfanyabiashara bora kijana wa mwaka barani Afrika zitakazofanyika Afrika ya Kusini Novemba 14 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Akiwa na umri wa miaka 28, Bwana Patrick Ngowi ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya Helvetic Group inayotengeneza vifaa vya umeme jua ametangazwa kuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara 100 walio na umri usiozidi miaka 40 waliofanikiwa na wanaotarajiwa kufanya vizuri zaidi katika miaka ijayo. Katika orodha hiyo wapo Watanzania wengine 9, ikiashiria kuwa kuna uwezekano kuwa 10% ya wafanyabiashara wakubwa wa miaka ijayo barani Afrika watakuwa ni Watanzania. Kwa mujibu wa rais wa taasisi ya Choiseul Bwana Pascal Larot, kila mwaka